Ushauri tu kwa TFF, kwa kuwa wao wako nchi nzima na kwenye wilaya, kwa maana kuna vyama vya wilaya na kuna vyama vya mkoa. Kwa hiyo wangewa appoint Regional Association na District Association kuwa maagenti kama alivyoomba katibu mkuu wa wizara, jezi zisambae kote. Kwa hiyo watumie hao watu wao, wataweza kuzisambaza vizuri.
Sawa. Kwenye namna ambavyo unaufahamu mpira wa miguu, uwepo wa jezi nzuri, ubora unaongeza hata chachu kwa wachezaji pia nao kufanya jambo wanapokuwa wamevaa uzi ambao wanajivunia.
Hilo swali zuri umeuliza. Kulikuwa na mchezaji mmoja Uingereza anaitwa George Best. George Best ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wasafi sana na anapendeza. Kwa hiyo alikuwa ana lugha yake anasema, the smarter you appear on the ground is the smarter how you are going to perform. Unapoonekana uwanjani uko nadhifu, ndivyo na mpira wako utaweza kuwa nadhifu. Kwa hiyo ni hakika kabisa. Zamani tulikuwa tunabadilisha majezi hovyo tu kwa sababu ya kupewa za bure. Sasa TFF wameweka mpango mzuri, wameingia mkataba. Kwa hiyo ni uamuzi mzuri sana.
Sawa. Umeshuhudia AFL kwa upande wa Simba, umezungumziaje kiwango na michuano ilivyokuwa kwa upande wa Simba Sports?
Ligi ya Tanzania.
Hapana, ligi ya Afrika hii. Africa Football League
Ligi ya Afrika hii tuliotolewa au inayoendelea?
hii inayoendelea ambayo mmetolewa.
Hii kutolewa ni wajibu.
Ndio.
So katika mpira lazima sio lazima ushinde. Kikubwa zaidi hawakufungwa, wametoa sare mara mbili. Kwa hiyo wametolewa kwa kikanuni kama wenzetu Yanga walivyokuwa wanaongea kwamba wao hawajashindwa, wametolewa kikanuni. Kwa hiyo wametufundisha lugha na sisi tunarudia lugha ambayo wenzetu walikuwa wanaongea. Simba ametolewa kwa kikanuni tu, sio kwamba wameshindwa.
Na pengine ni utofauti gani hasa umeuona katika mechi hizi mbili ya Simba msimu uliopita dhidi ya Al Ahly na Simba sasa hivi?
Simba wako vizuri, wako vizuri, wala msiwakatishe tamaa, na nina imani watafanya vizuri. Hata Yanga wako vizuri, nina imani Al Ahly atapata tabu. Asitegemee kwamba sasa timu za Tanzania atazionea kama zamani. Atapata tabu kwa sababu timu zote hizi zimejiandaa vizuri. Singida na Azam ilikuwa bahati mbaya, lakini ilikuwa na hakika pia mwakani hao watafanya vizuri. Kwa hiyo timu zetu zote mbili mimi nazitakia kila la heri, Mwenyezi Mungu ajalie wafanye vizuri.
Umesema Simba wako vizuri kwa hapa ndani, unaona wakichukua ubingwa msimu huu?
Sasa hiyo kazi ya kuwa anaifanya marehemu Sheikh Yahya Hussein ya kutabiri, mimi siwezi kutabiri.
Mzee Dani samahani. Kuna dhana kwamba vilabu vya Tanzania vinapoenda kucheza michezo ya kimataifa kuna ile dhana kwamba vinaonekana kuwa ni underdog. Ile dhana unaiona mpaka sasa hivi bado ipo kwa Simba, Yanga?
Hakuna, imekwisha. Jana nilikuwa na kiongozi mmoja wa KFF, rafiki yangu, Vice President. Alikuwa ananiambia kwa Tanzania sasa, Eastern Central Africa, hakuna nchi inaweza kutufikia kwa sasa hivi. Na baada ya mechi mimi huwa napenda kuangalia Nile TV ya Egypt. Wa Egypt waliisifia sana timu ya Simba na wakawa wanalalamika, wanasema kwa nini kila mara tunapangiwa Simba? Nani huyu anataka kutuweka roho juu kila siku? Kwa hiyo sasa hivi Simba wako vizuri, hata Yanga wako vizuri. Kwa hiyo timu za Tanzania sasa hivi sio za kuzibeza zote.
National team bwana. Na timu ya taifa bwana.
National team nzuri.
Pia nzuri bwana, tumequalify bwana.
National team pia tunafanya vizuri. Hatuna shida. Huyu ni shabiki mkubwa sana wa national team huyu bwana huyu.
Na pengine la kumalizia, kwa mara ya kwanza Simba na Yanga kwa pamoja zote zimefuzu katika klabu bingwa. Unadhani nini hasa ambacho kama taifa wanajivunia?
Mimi natabiri Simba na Yanga watakutana semi final kwenye haya mashindano ya klabu bingwa ya Afrika.
Na nani atafuzu? Nani atafuzu akishakutana?
Unauliza tendo Uarabuni? Hapo Simba lazima wafuzu.